Habari ya wakati huu mtazamaji wa NDITI Online TV. Kama kawaida tena nakuletea hii hapa kubwa kuliko ambayo ulikuwa uifahamu bwana. Bwana leo bwana nakuletea dini kama saba hivi. Dini za zamani sana katika rekodi za ulimwengu huu. Zinashika rekodi ya kuwa dini za zamani. Ndio kila mtu akitasikia kwenye sehemu mbalimbali huko, oh, dini ya kwanza dini fulani, dini fulani. Sasa kuna dini za zamani kabla ya kuwepo hizi dini za tunaziita dini za wanaita Abrahamic, yani hizi dini za Ibrahim ambazo ni Islam and Christian. Hizi dini za Islam and Christian, historia yake inaonekana zilikuja baadaye sana, lakini kuna miamba walianzaga huko nyuma kabla ya uwepo hizi dini za Kiabraham, yani Abrahamic religion. Nikisema Abrahamic religion ni zile dini tatu ambazo zenyewe ziko kwenye mfumo wa kuamini Mungu wa mbingu na ardhi, vitu kama hivyo, lakini kuna dini zilianza kabla ya hizi sasa za Islamic and Christian. Yani Islamic and Christian. Kuna dini zilianza kabla yake nyuma kabisa. Unaona eh? Sasa hizi nataka tuzifahamu hizi dini zipi? Yaani kabla ya kuwepo hizi zenyewe zilishatangulia na zikaanza shughuli na mishe mbalimbali hapa ulimwenguni. Kwa lazima mfahamu kwamba dini zipi hizo zilitangulia kabla yake. Nakutajia saba tu. Saba tu na mwanzo wake ulikuwa ni wapi na zinaamini nini? Dini hizi kabla ya Uislamu na Ukristo. Bana, kuna dini inaitwa, tuanzie namba saba. Namba saba inaitwa Taoism. Hii Taoism bwana ilianzia huko kunaitwa China zaidi ya miaka 2400 iliyopita, nyuma kabisa. Hii dini bana haina mwanzilishi mmoja, yani kwamba ni huyu ndo mwanzilishi ambaye anaweza akataja moja kwa moja, ni ngumu sana kumfahamu, ni kama haina. Lakini inatokana na nini? Ni asili ya Wachina. Katika China kwa kuna mambo fulani ya kuna kitu kinaitwa Zhao Daoling. Ukiambiwa hakuna founder, ni mwanzilishi, unazungumzia kwamba hii ilianza kufundishwa mapema sana na jamii ya Wachina. Taoism karne ilikuwa miaka 142 kabla ya Kristo nyuma. Unaona walikuwa wanafundishwa, lakini ilikuwa na mambo ya kimila mila sana. Mambo ya kimila mila sana. Unaona? Lakini inasemekana kwamba waasisi wake wengi hasa ilianzia Taiwan au walikuwepo Taiwan pale. Lakini ukiangalia wao wanaamini nini? Wanaamini kwamba kuna usawa kati ya mwanadamu pamoja na wanyama. Wote wanahitaji kuishi pamoja, haki sawa, pasipokuwa na bora zaidi ya mwenzake. Unaona? Ukiangalia mafundisho mengi yaliingizwa miaka ya nyuma kupitia hii dini, lakini ukiangalia pia kuna symbol nyingi ziliwekwa pale. Lakini ukiangalia jamaa wanaamini sana katika amani. Unaona? Culture yao ni amani. Imani lazima iwe ya msingi ya amani, pasiwe na vurugu, yaani mtu asimchukie mwenzake. Unaona? Jamaa wamejifunza hivyo. Unaona? Lakini watu wake wanasema kana kwamba watu wenye imani kali sana, yaani sana. Ukiangalia wanaamini nini baada ya kufa? Wanaamini ukishakufa ndo wao watawizimu wale, unakwenda kupumzika sehemu ya ulimwengu mwingine kwa amani sana milele. Lakini ukiangalia huko East Asia ndo dini imekuwa iko sana. Hawa jamaa wanafanya kitu kingine kinaitwa meditation au meditation, yani wanaamini katika meditation, ndio kitu wanachokitumia sana, wanaifahamu ile imani ya meditation. Lakini ukiangalia hao jamaa pia wanaamini kwamba hakuna ubaguzi, usifanye ubaguzi ubaguzi. Unaona? Unaona, usifanye ubaguzi ubaguzi kwa namna moja ama nyingine. Kwa jamaa wa Taoism katika nafasi ya saba, dini isiyokuwa ya Kikristo wala ya Kiislamu. Hiyo hapo. Nafasi ya sita kuna Budha. Budha au Buddhism. Wao ni karne ya sita huko kabla ya Yesu, miaka nyuma sana. Miaka 500 kabla ya Kristo walikuwa tayari wapo ulimwenguni. Wamefanya shughuli zao nyingi sana. Unaona? Hizi lakini hii sasa ina mwanzilishi hii dini anaitwa Siddhartha Gautama. Huyu bwana alikuwa ni mtoto wa tajiri mmoja ambaye ni mtawala wa pale, lakini jamaa alikuwa ni mwema sana. Alikuwa akiwa akimlea mtoto wake katika maadili makubwa sana. Alijitoa sana maisha yake kwa ajili ya watu wengine, pamoja na kwamba alikuwa ni mfalme, mfalme mpole sana, ndio alimzaa huyu mtoto Siddhartha Gautama ambaye ndio mwanzilishi wa hii dini. Unaona, watu wengi wakapenda sana.
Unaona, akaenda kusaidia watu wazee wenye magonjwa na watu wa kila aina, huyu babake huyu. Unaona? Lakini ukiangalia baada ya kufikisha miaka 29, unaona, yeye akaa anaishi nje ya ile palace ya kifalme ya baba yake. Unaona, akiwa kutana na watu aina mbalimbali, kwa watu wa kila sample, hasa wale masikini, akawa kila nao na kufanya nao maisha nao huko mtaani. Yani aliacha kila kitu cha baba yake, utajiri mkubwa na ufalme, akaenda kuishi maisha ya sisi huku chini kabisa, kujua ni nini sana kinaendelea. Kwa hiyo jamaa akiwa kama mwasisi akawa ndio hivyo, lakini anaamini aliweka kitu cha cycle yani aliaminisha tu katika cycle kwamba mtu anakuwa anafanya kitu rebirth, like mtu akishakufa hivi anaenda kuwa kuzaliwa sehemu nyingine na mtu mwingine, anakuwa tena mwingine. Sasa akawa ni mwanaume akaenda kuzaliwa sehemu nyingine, baada ya kufa akawa mwanamke au vyovyote vile. Kwa hiyo usawa na tupendane sana, unaona. Kwa hiyo jamaa Budha wanaamini hivyo. Lakini jamaa wamejikita sana Thailand huko. Thailand ndio wengi sana Budha, watu watiifu sana. Naona ina followers wengi sana, zaidi ya milioni 520 wako duniani, hasa Asia. Hao jamaa waitwa Budha. Ukiwasikia Budha ndo hawa. Nafasi ya tano wanakuwa Confucianism. Hao jamaa ni wa China. E bwana, kule bwana jamaa walianza karne za nyuma sana, miaka 2600 huko kabla ya Yesu, nyuma kabisa. Hao jamaa Confucius ndiye alikuwa kama mwanzilishi, lakini ukiangalia wana mafundisho yao, lakini mafundisho yenyewe yamekaa katika tamaduni za Kichina. Unaona? Tamaduni za Kichina imekaa huko, wamekuwa wakifundisha mambo mengi sana hasa maadili, lakini hasa mkicheki ni tamaduni za Wachina ziko humo. Wenyewe wanaamini mafundisho yanataka kufanana kidogo na ya Wakristo. Kuna watu walizushaga kitu fulani, Wakristo wamekopi na kupesi kwa hawa jamaa wanaitwa Confucianism. Walikopi nini? Hawa jamaa na msemo wao mkuu sasa hivi, do not do unto others what you would do not want others to do unto you. Yaani usimfanyie mwenzako kitu chochote ambacho unahisi upendi kufanyiwa, basi usikifanye kwa mwenzako. Kwa jamaa wanaamini hivyo, wana sherehe zao, wana sikukuu zao. Hawa jamaa ni noma sana katika muda wao. Nafasi ya tano. Nafasi ya nne wako Jainism. Hawa jamaa kutoka India huko. Jamaa bwana, ukiwaangalia wanafana Confucianism kidogo. Wanataka kusema kwamba wao hawapendi mambo binafsi binafsi. Unajua lazima kidogo uwe mtu ambaye kidogo unajali. Unaona? Lakini wanaamini katika mzunguko ule ule wa Confucianism au Buddha. Wanataka kufanana fanana kidogo. Lakini ukiangalia hawa jamaa huko Jai, hiyo dini ya Jai huko India huko ni dini ya zamani sana imetajwa. Lakini ukimwangalia wana muasisi wao alikuwa anaitwa Mahavir Swami, sikosei kitu kama hicho, miaka hiyo. Kazaliwa mwaka 599 kabla ya Kristo. Lakini ukiangalia wanaamini ya mzunguko huo huo kwamba utazaliwa sehemu nyingine, utakufa na kuzaliwa sehemu nyingine. Hao jamaa washika nafasi ya nne katika uzamani. Hizi ni dini ambazo ni nje ya Ukristo na Uislamu. Nafasi ya tatu huko Judaism. Hao Judaism bwana ni wa zamani sana. Hao Judaism bwana wanasema walianzishwa wao, ukiuliza wanasema muasisi ni Abraham. Nyinyi mnamta Ibrahim. Yule Abraham bwana alikuwa ndo muasisi wa hii dini. Wanasema jamaa Ibrahim alikuwa Muislamu. Jamaa wanasema yeye ni mwanzilishi wa dini yetu. Sasa Uislamu alitoa wapi? Hiyo utawaeleza vizuri. Na wanakushangana wewe Mkristo unamjulia wapi Abraham au Ibrahim? Wao wanasema huyu jamaa ndo kaanzisha hii. Kipindi cha nyuma sana, Agano la Kale huko ambako jamaa wanasema ni baba wa imani. Lakini huyu jamaa kwa mzee alikuja hapa akitokea nchi ya Uru huko. Akaja mpaka pale Kanani. Pale ndipo akaanzisha ile dini. Ambako baadaye pakatokea hiyo taifa la Israeli pale. Lakini jamaa wanasema ni kabla ya Kristo wako hapa. Wanaamini Mungu mmoja. Yaani hao jamaa ukitaka mgombane, sema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Utawaelekeza umetoa wapi hiyo kanuni? Mungu gani unamsema wewe? Wanasema kwamba Mungu alikaa na Ibrahimu akaenda akaunda agano. Unaona? Akaunda agano na Mungu, akasema kwamba Atamlinda Ibrahimu endapo atatii sheria zake, na wao wanasema wanatii sheria za Mungu mbingu na ardhi. Wanasema madai ya kwamba Yesu ni Masihi ni za uongo, ni madini ya kipumbavu, yanaamini huo upumbavu kwamba kuna Masihi anaitwa Yesu, wala waamini hicho kitu, wamegoma. Yani haipo. Wanasema kuna Mungu mmoja. Kumtukuza Yesu ni kuabudu miungu wengine. Yani wao wanaamini Wakristo wanaabudu miungu na sio Mungu wa mbinguni kupitia Yesu Kristo. Unaona? Lakini ukiangalia jamaa wamesambaa sana ulimwenguni, lakini jamaa wengi zaidi nchi gani duniani? Wengi ni Marekani, Wayahudi au Judaism. Au jamaa wengi wako Marekani, ikifuatiwa na Israeli. Marekani wako milioni 7.6, lakini Israeli wako milioni 7.1. Kwa hiyo kujua Israeli sio wengi kama walivyokuwa Marekani. Duniani kote wapungue milioni 15.2, lakini wengi zaidi wakiwa Marekani. Ni madiaspora kutoka Israeli. Ama jamaa wanaotajwa kuwa na akili nyingi sana, yanaishi kule Marekani na yanaamini yanamsubiri Masihi aje, lakini sio Yesu. Kwa atashuka Masihi ambaye ataongea nao. Mungu mmoja ndio imani yao, usiongeze Mungu mwingine. Ehe. Zoroastriania, kuna jambo Zoroastrianism. Hawa jamaa watokea Iran, ndo wa miaka mingi, miaka 4,000 kabla ya Yesu. Jamaa wapo wanafanya shughuli zao hapa. Moja tu ninawapenda sana wa jamaa. Kwa sababu gani? Ni wapole sana, lakini jamaa nachowapendea mimi, hawa jamaa na wenyewe wanataka kufanana na Wayahudi, wanaamini swala la Mungu, Mungu muumba mbingu na ardhi yupo na ndio anayemwabudu wao, unaona. Lakini ukiangalia walikaa sana miaka ya nyuma, wakakaa wakatawala sana Irani, na walikuwa wote Irani walikuwa ni wanatokea hiyo dini ya Zoroastrianism. Hao jamaa wanatokea kwenye hiyo dini. Kwa hiyo walikaa pale kabla ya Yesu, wanafanya shughuli zao miaka 1300 nyuma kabisa huko. Jamaa wanaamini uwepo wa Mungu mbingu na ardhi, lakini katika imani yao wanasema hivi, adui namba moja wa mwanadamu ni maovu. Acha kutenda maovu, ni vita kubwa sana. Usitende maovu, kuwa mwema, acha uovu. Adui namba moja. Tofauti na nyie Wakristo na Waislamu, mnaona shetani ni adui kweli kweli. Wao hawapo huko, sasa shetani mwache na shughuli zake. Sisi tupingane na maovu, acha tu kuwa mwema. Basi baadaye wakaja kuingiliwa na Waislamu baada ya kusamba kuonea kwa Uislamu kule Maka na Madina, uliibuka Uislamu kutoka Saudi Arabia ukasambaa kule Persia ambako ni Iran. Jamaa sababu hawapendi vurugu, wakajiondokea. Wengi wao walishia kuuawa na kuteswa sana kipindi hicho ambacho walikuwa wanakataa imani ya Kiislamu. Basi wengine wakaamua kukimbilia India. Hivi ninavyoongea na wewe, wamebaki wachache sana wako India. Hawa jamaa hawataki vurugu kabisa, walijiondokea pale, na wengine mpaka leo wako Iran, lakini wakitetea imani yao, lakini hawajajiunga na upande wa Waislamu. Kwa Waislamu waliweza kuvamia pale karne za baadaye sana, sikosei kama ni kama 1300, miaka elfu moja kama 1300, 1200 hivi ndio waliweza kuvamiwa pale, wengi wakasilimishwa na vitu kama hivyo. Walioacha waliacha, wengine wakaamua kuondoka zao, wakaona isiwe shida, sisi tukafanya mambo mengine, lakini hao walikuwa wanaamini Mungu muumba mbingu na ardhi. Dini namba moja ya zamani kuliko zote inaitwa Hinduism. Hao jamaa wanapatikana India. Hii ndio dini namba moja ambayo inatajwa ilikuwepo zamani miaka si chini ya 4,000 kuliko dini yoyote ilikuwa ina practice shughuli zake hapa, ambako inaonekana kabisa hata mwanzilishi wake hajulikani wala haipo. Hawa jamaa wana mfumo wao. Ukiangalia huwezi kuwafananisha na Wajudaism au Wakristo, hawa kidogo wana tofauti. Ukiangalia jamaa mpaka kwenye mfumo wa culture au tamaduni ndio amekaa huko, lakini sasa hivi hii dini bwana ilianzia miaka mingi sana kwa mwaka 1500 kabla ya Yesu huko. Hao Wahindu walikuwa wamehama, Wahindu walihama kutoka hapo wakaelekea nchi ya Pakistani huko miaka ya nyuma sana, wakaunganisha tamaduni zao na tabia za wale wa Pakistani wakapata hii Uhindu. Lakini ukiangalia wanaamini katika vipi sasa? Wanaamini Mungu, lakini Mungu mwenye nguvu yupi sasa? Mungu mwenye nguvu hapo sasa. Lakini Sijajua huyu Mungu mwenye nguvu wao wanasemaje sasa, lakini ni Mungu mwenye nguvu wanayemwamini, lakini inasemekana jamaa anaabudu miungu mingi sana. Ukiona kwenye Hindu hufungwi sana kuwa na Mungu huyo huyo. Unaweza kuwa na Mungu mwingine ile mradi unaamini ana nguvu. Hatukuzuii kama una Mungu mwako unamwona ana nguvu mfuate. Watu wataki tabu. Sasa pia unamwabudu Mungu mdebwedo, tafuta Mungu mwenye nguvu. Utajua wewe sasa. Lakini ukiangalia wao wanaamini kwamba ukifa leo unazaliwa tena. Lakini unazaliwa vipi? Unazaliwa kwa kiumbe kingine. Yaani sio kwamba unakuwa mwanadamu kama lenyewe sema zinabusu, unazaliwa unakufa China, unazaliwa Taiwani, unakufa Taiwani, unazaliwa Tanzania. Wao wanaamini unakufa leo mwanadamu, unakwenda kuzaliwa bata. Kwa wao hawapendi kula nyama. Lakini nyama ambayo wameilenga wao ni ya ng'ombe. Wanasema hasa nafsi za wao watakatifu wanakwenda kuzaliwa kuwa ng'ombe. Sasa hawezi kumla ng'ombe. Sasa wengi wao hawataki kula, wengine hawataki kula nguruwe, lakini hao wengi wao hawali nyama kabisa. Yaani Wahindi hawagusi nyama. Na hawa inasemekana hata rasta, imani ya marasta wengi walikopi na kupesti huku. Maana hata bangi ilikuwa ni utamaduni wao. Kwa jamaa hawali nyama, wanasema eti hii haitakiwi. Bwana, majina yangu ni Silas Faustin NDITI. Tukutane tena wakati ujao.